Mlango wa 43, babu dalkil yadi bil ardi ba'da al-istinja. Mlango wazungumzia mtu kuusugua mkono wake katika ardhi baada ya kujisafisha sehemu ya siri. Anatakiwa mkono wake ausugulie katika ardhi, mkono wake ule ausugulie katika ardhi kwa ajili ya kuondoa harufu na ile adha ambayo huenda ikawa imebakia katika mkono. Hadithi ni ya 50. Qala Imam An-Nasai, akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Mubarak al-Mukharrimi qala hadathna Waki' an Sharik an Ibrahim ibn Jarir an Abi Zur'ata an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaa, alitia udhu, falamma stanja, pale alipostanji, alipojisafisha, baada ya kumaliza, dalaka yadahu bil ardi, akausugua mkono wake katika ardhi. Hii hadithi ameisimulia Imam Ahmad na vile vile Imam Abu Daud. Kwa hiyo hii ni sunna, baada ya mtu kumaliza kufanya haja yake anatakiwa mkono wake ausugue katika ardhi. Hadithi ya 51, qala Imam An-Nasai, akhbarana Ahmad ibn as-Sabbah qala hadathna Shu'aib yani ibn Harb qala hadathna Aban ibn Abdullah al-Bajali qala hadathna Ibrahim ibn Jarir an abihi qala kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, sema nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faata al-khalaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja chooni, yani faata al-khalaa, akaenda katika sehemu yake ya haja. Faqada al-hajata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakidhi haja yake. Thumma qala, kisha akasema, ya Jariru, ewe Jarir, hati tahuran, niletee maji ya udhu. Faataituhu bilmai, nikamletea maji. Fastanja bilmai, akajisafisha kutumia maji. Waqala biyadihi, akafanya kwa mkono wake. Vipi? Fadalaka biha al-ardha, yani akasugua ule mkono wake katika ardhi, yani ule mkono akausugua katika ardhi. Hadithi hii vile vile ameisimulia Imamu Ibn Majah. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kitendo chake alichokuwa kikifanya baada ya kunawa, kujisafisha sehemu zake za haja, baada ya kukidhi haja alikuwa mkono anaosugua katika ardhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa sisi tulifanye, ingawa sasa hivi kuna sabuni na vitu gani. Wajua, mtu ukifuata sunna unaifuata ile sunna vile ilivyo kwa kadri Allah tabaraka wa taala anavyomwezesha mtu. Kwa hiyo ukiona katika ardhi kuna tiles, basi mtu anaweza kusugua mkono wake katika ukuta, ikiwa ukuta huo anaweza kuutumia kwa kuusugulia. Na aula zaidi mtu akabakisha kipande katika choo chake maalum ambacho anaweza kuusugua mkono wake katika kipande hicho kwa ajili ya kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha baadaye kama kuna sabuni atatumia sabuni katika sura nyingine, lakini baada ya kuitekeleza ile sunna, na akaamini kuwa kuna fadhila kufanya hivyo kwa sababu ndiyo sunna. Hadithi amesimulia vile vile Ibn Majah. Qala Abu Abdurrahman, hadha ashbahu bisawabi min hadithi Sharikin, wallahu a'lam. Barakallahu fikum.